Safari. Unaposikia tu neno safari, ni nini inakuja kwa akili yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
According to me, a journey is moving from one place to another for a specific reason.
Amen. Pigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Safari. Haya, mwingine? Sifungie mtu labda kuna jibu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia safari ina maana ya kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine kwa maana, si ndio? Kwa maana, yani iko na maana yake. Ili wewe kutoka ile sehemu kwenda sehemu nyingine kuna maana. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale mnaandika wanafunzi wa lugha ya Kiswahili, unaweza sema safiri ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa lengo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo maalum, lazima ukuwe na lengo ya kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku unatoka tu kwa nyumba, unatoka unaanza kutembea. Lazima ukuwe na lengo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu, hata unapata mtu yule anafanya mazoezi, akitoka kwa nyumba ile akienda kwa barabara, lengo lake kuu ni kukimbia, si ni kweli? Ni kufanya zoezi kwa barabara. Yule tu anatoka kwa huwezi toka, unakitoka kwa nyumba, lengo lako kuu labda unaenda dukani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutoka kwa nyumba, uko na lengo ya kutoka kwa nyumba kwenda nje. Uko na lengo ya kuanza safari. Bwana Yesu asifiwe. So kuna aina mbalimbali za safari. Peter, unajua safari gani? Safari ya ushago. Mwingine safari gani unajua? Mtumishi Thomas, safari gani unajua?
Kutoka utotoni kwenda uzima.
Kutoka kuna safari kutoka utotoni kwenda kwa utu uzima. Pia ni safari. Safari nyingine ndio vizuri. Mungu amesaidia hii siku tuko wanafunzi wachache. Sasa kila mtu anajibu.
Safari ya wana Israeli.
Safari ya wana Israeli. Haleluya. Yes, Adelaide. Safari gani unajua? Kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu mzee, safari gani unajua?
Safari ni kutoka pale wewe unakaa kuenda pahali ingine, kutoka pahali ingine kuenda pahali ingine.
Ehe. Ehe. Anatoka hata kwenye mzee ametoka tu kwenye penye anakaa akakuja kanisani. Hiyo ni safari. Ndugu yangu, safari ya kazi. Haleluya. Mwinjilisti, safari ni gani ambayo tunaweza, upande wako ni safari gani unajua?
Safari kutoka katika dhambi kuingia katika
Safari kutoka katika dhambi kuingia katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote tumeongelea ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutajifunza safari ya aina tatu. Kuna safari ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya maisha. Safari ya maisha, mchakato wa mtu kuendelea na hatua mbalimbali za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mchakato wa mtu kuendelea na aina mbalimbali za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ndugu zangu zimetuambia kutoka katika utoto kwenda katika utu uzima. Hiyo ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee ametuambia kutoka mahali fulani kuja, anatoka kwa nyumba akakuja hapa. Hiyo ni maisha pia. Haya, kuna safari unapotoka kwa nyumba, for example, kuna safari kwa maisha yako, kuna changamoto ambazo unapata katika maisha yako. Hiyo yote ni safari ya maisha. Kuna safari pia, safari ya kimasomo ama kikazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu, dada yetu Adelaide hapa ametuambia unaweza toka Mombasa, unatoka Nairobi unaenda Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa unaenda safari ya kikazi, si ni kweli? Kwa sababu mara nyingi mtu anaposafiri kutoka hapa Nairobi anaenda Mombasa. Vile tulisafiri kutoka kwetu Ushago tukakuja Nairobi, tulikuja kutafuta kazi. Si ni kweli? Hiyo ni safari ya kikazi. Kuna safari ya masomo pia. Unatoka nyumbani unaenda shule kwa wanafunzi. Hiyo ni safari ya masomo. Bwana Yesu asifiwe.
Naenda haraka kidogo, lakini hope unanipata. Kama unipata unasema nirudie. Kuna safari ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya ibada. Kama kwenda, hii ni kwenda hija au mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya ibada, mtumishi ametuambia kuna safari kutoka katika dhambi kwenda katika uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yake inalai katika safari ya nini? Ya ibada. Kutoka vile umetoka nyumbani unakuja mahali hapa, mahali patakatifu. Ni safari ya ibada. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nimekuwa nakusia maana ya safari. Sasa moja kwa moja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika safari ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya mtu Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio lengo kuu ya leo, safari ya Mkristo. Kwa sababu hii ni safari yangu mimi pamoja na wewe. Kwa sababu huwezi niambia umetoka kwa nyumba kuja kanisa kama wewe sio Mkristo. Si ni kweli? Waislamu walienda Friday. Si ni kweli?
Amen.
Mapeka na wao wako tu. Kuna watu huko dini ya Msambwa, hao wanaendanga Wednesday. Hao wanaita hiyo Msambwa. Najua huwezi elewa. Bwana Yesu asifiwe. So sisi hapa kama Wakristo tuko na safari yetu. Haleluya. Tuko na safari yetu. Na hii safari yetu ni safari ya mtu Mkristo ambayo tunaangalia wewe kama Mkristo unasafiri kwa njia gani? Wewe kama Mkristo, hii safari yako inaenda namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia safari ya Mkristo inamaanisha nini? Unaposikia safari ya Mkristo inamaanisha nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari ya Mkristo, mwanzo kuna kuokoka, kuna kubatizwa na maji, na kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu, na kuna kukombolewa. Kama vile Nicodemus aliambiwa lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ndio safari ya Mkristo yenye mimi naelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Kwa sawa, mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
According to me, journey of a Christian is that transition from sin, then you come to salvation, and then the calling appears, and finally unaenda kwa eternal life.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa muktasari, safari ya Mkristo iko namna hiyo hiyo. Peter amesema vizuri, dada yangu Felix pia amesema vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale unaandika, kama unataka kuandika yangu inasema safari ya Mkristo ni mchakato wa maisha ya mtu anayeamini katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali pale, anayeamini katika Yesu Kristo, unaojumuisha kumfuata, kuishi kulingana na mafundisho yake na kukua kiroho siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya imani, utiifu na mabadiliko ya tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maisha ya imani, utiifu na mabadiliko ya tabia. Tunaposema maisha ya Mkristo, lazima kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utiifu, kuna imani. Lazima ukuwe na imani. Wewe kama Mkristo lazima ukuwe na imani katika safari yako. Lazima ukuwe na imani kwa kile kitu ambacho unatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kukuwe na mabadiliko. Kwa sababu wewe kama Mkristo lazima ukubali mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko katika maisha yako lazima ukubali kwa sababu yapo. Haleluya.
Amen.
Vipengele vya safari ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Viko ngapi? 7. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipengele 7 katika safari ya Mkristo. Haleluya. Karibu mama. Umefika wakati mzuri, tunaongelea safari.
Pole kwa safari, pia tunashukuru kwa safari. Haleluya. Vipengele vya safari ya Mkristo. Namba 1, kuokoka stroke kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni nini? Kwa mtu ametuambia mahali, lakini aliongea kwa muktasari akajumuisha yote. Sasa nataka tujue tu kuokoka ni nini.
Bwana asifiwe. Kuokoka kulingana na mimi ni ile kuacha dhambi na kufuata Yesu Kristo na ufuate njia zake.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine?
Kuokoka kulingana na mimi ni ile hali ya kukubali kufa na Kristo na kufufuka naye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuokoka au kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni vitu mbili tofauti, kuokoka na kuamini. Sasa unaandika kuokoka stroke kuamini. Hiyo ni kipengele cha kwanza katika safari ya Mkristo. Na hiyo ndio sasa mwanzo wa safari ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujiite Mkristo lazima uokoke na uamini. Unaamini kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima unaposema wewe ni Mkristo, which means ni mtu ambaye amemkubali Yesu Kristo. Si ni kweli? Ni mtu ambaye anaendana na mienendo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mtu ambaye amekubali kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo kupitia kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wanasema kufa na kufufuka kumaanisha unapokufa unatumbukizwa kwa maji. Si ni kweli? Unapoinuliwa kutoka ndani ya maji ni kufufuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ndipo maana wanasema ubatizo ni ile ya maji mengi. Maji inayofanya nini? Maji inayoteremka. Kwa sababu tunaamini ya kwamba unapobatizwa, unapoingia katika maji, Bwana Yesu asifiwe, tunaamini ya kwamba dhambi yenye umefanya inabaki kwa hiyo maji. Si ni kweli? Sasa mimi huwa najiuliza swali. Kuna wale watu ambao wanabatizwa kwa kitimbwi, katika Kiswahili sanifu, kitimbwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nikisema kitimbwi nani aelewe? Kitimbwi ni kisima, si ni kweli? Unapata yale kama maji tu, umeona chimba ka kitu, wanamwaga hapo ndani maji. Sasa wewe unakuja, unawekwa mahali pale, unatumbuizwa, unaamka, unatoka. Si ni kweli? Mwingine anaingia mahali pale pia, anatumbuizwa, anatoka. Na mimi naamini dhambi zetu tunapobatizwa zinaenda na maji. Si ni kweli? Sasa wanajiuliza, huyu yule amebatizwa akiacha hapo dhambi zake, huyu mwingine akirudi hapo, huyu mimi yule anachukua dhambi za huyu anatoka nazo. Ama ni aje mwinjilisti? So hiyo dhambi yenye imebaki kwa maji, hiyo dhambi huwa inaenda wapi? Kwa sababu haiteremki. Inabaki hapo ndani. Na hiyo ubatizo inakubalika kwa katika kitimbwi. Haleluya.
Amen.
Asante. Bwana jiuliza maswali mingi lakini amenijibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapobatizwa katika maji mingi, unajua mimi by the way mimi kuna mahali mimi nilibatizwa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo ya kwanza nilibatizwa kama sijitambui. Kwa sababu si ukiwa katika kanisa Katoliki unabatizwa ukiwa katoto kadogo. Si ni kweli? Ile unaenda unamwagiwa maji kwa jagi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanapiga vikelekele. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ubatizo nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo. Na ya pili nimebatizwa kama niko mtu mzima. Yeye nilipelekwa River Kimini. Hiyo iko kwetu huko inaitwa River Kimini. Nikapelekwa na nakumbuka nilipelekwa kama mvua imenyesha, maji imejaa. Nikawekwa huko ndani, nikabatizwa. Sasa kwa sababu nilipokubali Yesu Kristo na nikaokoka, nilipojiunga katika hiyo kanisa, niliambiwa hiyo ubatizo yenye ulifanya haikubaliki, lazima ubatizwe kwa maji mengi. Na nikakubali, nikabatizwa kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ile maji unapotumbuizwa ndani, kumaanisha mimi sasa, unajua nilikuwa nasema kwamba kumbe mimi sikukufa na nikafufuka kwa sababu nilimwagiwa. So nilipowekwa ndani ya maji nikainuliwa, hapo nikaamini ya kwamba nimekufa na Yesu Kristo na nikafanya nini? Na nikafufuka. Bwana Yesu asifiwe. So kuokoka, kwa yule anaandika, safari inaanza mtu anapompokea Yesu kama Bwana wa Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo safari inaanza. Wewe unapookoka, unapompokea Yesu kama yeye ni mkombozi wa maisha yako, hapo ndipo safari inaanza. Safari namba 2, kuendelea kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunza neno la Mungu, hiyo ni Biblia, kuomba na kushirikiana na waumini wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili kwa safari ni kuendelea kukua kwa roho, kuendelea kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebatizwa, umeokoka, yes. Kitu ya pili ambacho nataka ufanye ni kubadilia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubadilie uokovu wako kwa sababu umeokoka. Sasa endelea kubadilia. Haleluya. Kwa sababu mtoto anazaliwa, anaanza kupewa maji. Si ni kweli? Anafika mahali anapewa uji. Hiyo sio uji nzito, ile uji ambao unaiweka kwa kichungi unachuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu afike mahali unaona kwamba hali mtoto akikunywa hii uji yenye amechuchunga hata ashibi. Sasa anaendelea kupewa uji nzito kidogo. Anafika mahali unapata hayo mtoto akikula ile uji peke yake ashibi. Unapata anaanza, ukipeleka ugali kwa mdomo, kanaanza kusema pia mimi nipe. Unaanza kumpea ugali. Hiyo ni sawia na safari ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sasa kukua katika kiroho ni ile sasa umeanza kusoma neno. Unasoma neno, unashirikiana na waumini wenzako, unahudhuria maombi, unahudhuria ibada. Hiyo sasa ni kuwa katika kiroho. Namba 3, kupambana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ya tatu ndio unapataka Mkristo yule ameokoka, alibatizwa, ameanza kukua kiroho, anaanza kubackslide. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata anasema ya kwamba sasa kama hata ni Yesu, kama ni Biblia, wacha tuweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Kupambana na majaribu. Mkristo anakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini anategemea nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu nimesema ni kufanya nini? Kupambana na majaribu. Wewe kama Mkristo umekubali Yesu, umeanza kusoma Biblia, umeanza kuomba, umeanza kuhudhuria ibada, umesema sitawahi kosa Jumapili kanisani, unasema sitawahi kosa ushirika. Hapo ndipo sasa changamoto huwa zinaanza kukuja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sasa wewe kama Mkristo lazima upambane na hizi changamoto. Haleluya. Unakabiliwa na changamoto mbalimbali. Unapata unaamka asubuhi, mguu inauma. Unaamka asubuhi, wewe ni mgonjwa. Wewe kama Mkristo usilale. Usilale useme ai inauma na mguu sasa nitafika aje kanisani? Ai kichwa inaniuma sasa nitafika aje kanisani? Unapata unaanza kuwa na excuses. Ai sina hata sadaka. Ama labda kuna sadaka, kuna changisho. Unasema ai kwa sababu kwa kanisa kuna changizo, sasa siwezi enda. Sasa wataniona aje? Hizo ni changamoto ambazo unapata sasa. Unaambiwa wewe kama Mkristo umemkubali Yesu katika safari ya Ukristo, lazima ukubali kukabiliana nayo. Usiwaze changamoto zikutawale, bali wewe jaribu ile mbinu ya kufanya nini? Ya kukabiliana na hizo changamoto. Namba 4, kubali kubeba msalaba. Kukubali changamoto na kujikana kwa ajili ya kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapopambana na hizo changamoto, lazima usikubali. Hiyo ndio kukubali kubeba msalaba. Hiyo tu, wakati ambapo unapata hata una chakula kwa nyumba, unapata lunch inafika, unainama inapita. Sapa inafika, unaita watoto kwa mkutano, unatafuta story, inapita. Hizo ni changamoto ambazo inatakana ukabiliane na. Hiyo ni kukubali kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Unasumbuliwa, wewe ni kiongozi wa kanisa. Unaona ni kwamba Wakristo, kuna Wakristo lazima wasumbufu. Ili by the way tunasema a church kwa lugha ya Kiingereza, a church is a complete society. Bwana Yesu asifiwe. A church is a complete society. So kama wewe kiongozi, lazima ukubali kila mtu venye yako. Lazima utasumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna msumbufu. Kuna yule mtu ambaye ni msikivu.
Kuna yule mtu ambaye ni msumbufu. Kuna yule mtu ambaye hata useme acha atakosa kukuuliza swali. So wewe kama kiongozi lazima ukubali kubeba hiyo nini? Hiyo msalaba. Wewe kama Mkristo lazima katika maisha changamoto zinazokuja ukubali. Kwa sababu usipokubali, wao wanasema kwa sisi ambao tunapenda mpira, wao tunasema asiyekubali kushinda, asiyekubali kushindwa,
Si mshindani.
asiyekubali kushindwa.
Si mshindani.
Yeah. Lazima saa zingine lazima ukubali kushindwa. Lakini sasa unapokubali kushindwa hapa ni ile kukubali zile changamoto ambazo zimekuja. Si ni kweli? Yes, magonjwa imekuja, imekuja. Mimi ni Mkristo. Hai, lazima nikae chini na niombe Mungu nijue jinsi ya kukabiliana na hii changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe kama Mkristo, jifunze kujiongelesha. Jifunze kujiita mkutano. Unajua mtu kujiita mkutano ni ile unakuwa wewe uko kwa meeting na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiita kama mkutano na Mungu wako. Mtu kama self employed, unajua unaweza kukutana na unaweza kuwa unatembea barabarani, unakutana na mtu anajiongelesha, unafikiri mtu ni mwenda wazimu. Au huyo mtu ni self employed. Hiyo mkutano hahitaji ati aitwe na mbosi wafanye mkutano. Anaweza tembea kwa barabara akifanya mkutano yake. Si ni kweli? Sasa wewe kama Mkristo uko hivyo, uko self employed, wewe na huyu Mungu wako. Hakuna mtu ambaye anajua, hakuna mtu ambaye anajua siri yako na huyu Mwenyezi Mungu. So lazima ukuwe na kamkutano kako. Lazima ukuwe unajiita mkutano wewe na Mwenyezi Mungu. Changamoto imekuja, jiite mkutano. Kuna shida fulani umepitia, jiite mkutano. Na umwambie Mungu, Mungu hii imenipata, nifanye aje? Usikuwe mtu wa kukimbia zile changamoto, hapana. Lazima ukabiliane nazo. Kwa sababu utakimbia, utaenda, lakini wakati ambao utakimbia, utaenda, utarudi, unazipata mahali pale pale. So usikimbie changamoto kama hujapambana nayo. Lazima upambane nayo itoke, ndiposa ufanye nini? Ndiposa uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika namba ngapi? Wale wanaandika. Namba 4, kuishi kwa mfano. Sasa tunaenda namba 4, si kweli? Namba 1 ilikuwa kuokoka. Namba 2,
Tuendelee kukaa katika Kristo.
kukua katika kiroho. Namba 3,
Kupambana na majaribu.
kupambana na majaribu. Namba 4 ni mliandika gani?
Kubali kubeba msalaba.
Hiyo kupambana na majaribu, ni vizuri kuuliza wanafunzi. Kupambana na majaribu nilisema ni ile hali ya kukubali kubeba msalaba. Sasa asante, hiyo ni explanation ya kubeba msalaba. Msiweke kama hoja. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4 ni kuishi kwa mfano wa Kristo. Hiyo ni namba 4. Kuishi kwa mfano wa Kristo. Hii ni kuonyesha upendo, uaminifu, unyenyekevu, msamaha na matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuexplain. Namba 5, kukubali kutumika kwa Mungu. Hiyo ni namba 5. Kukubali kutumika kwa Mungu. Kukubali kutumika kwa Mungu, hiyo ni kipengele cha safari namba 5, ambapo unaweza sema kukubali kutumia vipawa, muda na maisha yake na maisha yako kumtumikia Mungu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mkristo lazima ukubali kutumikia Mungu. Kuna vipawa ambazo umepewa. Kuna mtu na kipawa cha uimbaji, kipawa cha ualimu, kipawa cha uinjilisti, kipawa cha uchungaji. Hizo ni vipawa ambazo lazima ukubali kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So, na ni jinsi unapokubali kumtumikia Mungu, lazima ukubali pia kutumia hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapotumia Mungu, Mungu amenitumia mimi, napeana ujumbe wake. Hii ujumbe napeana kwa nani? Kwa watu wake. Si ni kweli? Sasa Ninatumikia Mungu ili nikaweze kupeana ujumbe kwenu na watumikia nyinyi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiongozi, rais anapochaguliwa, tunaamini kwamba rais anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kiongozi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu na anachaguliwa kutumikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa kanisa tuliambiwa, kwa mfano mchungaji alituambia yeye ni kiongozi wetu, si ni kweli? Na akatuambia yeye ni kama signpost. Haleluya. So kiongozi ni kama signpost. Signpost ni kitu ambayo kukuonyesha ukifika mahali hapa kata right. Si ni kweli? Umefika mahali hapa. Signpost ni kitu kukupea tumaini. Inakwambia ukifika hapo unasoma, unaenda mahali Dagoretti Corner, unafika wanakuambia Dagoretti Corner 100 meters. Si ni kweli? Inakupea tumaini. So kama kiongozi umekubali kumtumikia Yesu, lazima ukubali kutumikia watu. Na ili ukaweza kupea watu tumaini kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu, kuhusu habari ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kubali kumtumikia Mungu. Umechaguliwa, wewe ni kiongozi, wewe ni Mkristo, uko katika safari ya Ukristo. So unakubali kumtumikia, unapea watu tumaini. Unapokutana na watu kule njiani katika safari yako ya Ukristo, jaribu kuwapea tumaini kuhusu mwanga wa Yesu Kristo. Kujaribu kuwapea tumaini kuhusu haya maisha ya Yesu Kristo. Kwa sababu huwezi niambia niko mgonjwa na wewe umekuja kuniombea, unapofika unaniangalia, oh, nimekonda, nimekondeana kama sindano. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakuja kuniambia unasema unagonjeka ugonjwa gani? Kansa. Unaniambia, hey, watu wenye wamegonjeka kansa hawaponangi. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kuniombea, unapata niko katika changamoto, ni sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuja nakwambia, by the way, nimekosa pesa, kuna kitu nilikuwa nifanye lakini sina pesa. Unasema, hey, lakini hata mimi nilikuwa kama wewe hivi. Na hii pesa kukosa ni kwa ujinga yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo upeani tumaini. Unapopata mtu ni mgonjwa, unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mshaijua kuna wachungaji, mchungaji anaweza kuja kukuombea na Roho wa Bwana ashamwambia huyu mtu atapona. Lakini anapokuja hawezi kuambia, anakuombea kwa kupea tumaini, kwa sababu alichaguliwa kwa kupeana tumaini, sio kwa kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. So wewe pia katika Mkristo, katika safari ya Ukristo, lazima ukuwe mtu ambao kupea mtu tumaini, ukaweza kuwa mtu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa, tunasema mpatanishi. Haleluya. Unapokuwa mpatanishi, hiyo vitu zote, upendo, hiyo kupeana tumaini haitakutoka. Haleluya. Ya mwisho ni safari ya mwisho katika Mkristo. Haleluya. Safari ya mwisho katika Mkristo ni kutazamia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe kama Mkristo, safari ya mwisho ni kutazamia uzima wa milele. Umetembea katika njia ya Ukristo. Yale yote tumesoma kuanzia namba 1, kuokoka, kuendelea kukua kiroho, kupambana na majaribu, kuishi kwa mfano wa Kristo. Hiyo yote kubeba msalaba, kutumikia Mungu, hiyo kutazamia uzima wa milele ya mbio ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So katika safari ya Mkristo, Mkristo anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anakufa. Na ikufa kwa Mkristo tunasema anapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo lazima apumzike. Wewe katika safari yako unapotoka hapo, kuna mtu alituambia kuna safari ya kutoka Nairobi kufika Mombasa. Kuna mtu alituambia kutoka, unatoka nyumbani unaenda kazini. Si mara nyingi ukitoka mahali ukifika mahali unasema, oh, acha nipumzike kidogo. Si ni kweli? Sasa katika maisha ya Mkristo pia yeye hupumzika. Na kupumzika kwa Mkristo ni kutazamia uzima wa milele. Lengo la mwisho la safari ya Mkristo ni kuishi na Mungu milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuishi na Mungu milele kule mbinguni. So katika unapotembea katika safari ya Ukristo, umepitia hizi steps zote, hizi vipengele zote umepitia. Safari yako ya mwisho ni kufanya nini? Ni kuishi na Mwenyezi Mungu.
Haleluya. So sisi kama Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo, ili tukaweze kutembea katika safari ya Ukristo vizuri, sisi Wakristo wenyewe kwa wenyewe kuna kitu inaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue na upendo. Acha mtu atusomee. Kwanza acha mtu atusomee Wakorintho wa kwanza 13. Katika Ukristo tunahitaji upendo. Katika Ukristo tunahitaji upendo. Mnanipata? Some Wakorintho wa kwanza 13. Some
Inaanzia wapi?
kuanzia 13:1.
Sura 3 kuanzia 1. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama sina samahani. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nijaposema kwa lugha ya wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kama Mkristo lazima uchukue na upendo. Si ni kweli? Kwa sababu wewe kama Mkristo, ndugu yangu, hata kama unasaidia, hata kama unaomba sana, unatembea katika safari ya Ukristo, unahubiri, na kama una upendo, hiyo ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi bure. Kwa sababu unapokuwa na upendo katika safari, hapo ndipo unapata tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo pia unakuwa na roho wa kuwapa Wakristo wengine tumaini. Haleluya. Unapoangalia katika safari ya Wanaisraeli, tunaambiwa hiyo safari ilikuwa ngumu. Haleluya. Hiyo safari ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu unapopata katika hiyo safari, ukisoma Biblia vizuri, kulikuwa na pingamizi mingi. Hakukuwa na upendo miongoni mwao. Licha ya Musa alikuwa anajaribu kuonyesha upendo kwa wale Wanaisraeli, lakini kati ya wale Wanaisraeli kulikuwa na watu waliokuwa wanapiga Musa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na watu ambao sio wasikivu. Nimewaambia hapa, kwa wale mmekuja nyuma, nimesema kanisa is a complete society. Ni familia ambayo imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa kuna kila mtu, kuna aina ya kila mtu. So wewe kama kiongozi lazima uelewe kila mtu, kwa sababu ni familia ambayo imekamilika. Kuna mbishi, ukimwambia kitu atapingana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia kuna kukufa atakwambia hakuna. Ukimwambia kuna wachawi atakwambia hakuna. Ukimwambia hii njia ni mbaya tupitie hii atakwambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine tu atakusikiza. Kuna mwingine atafanya vile unataka. So wewe kama kiongozi na wewe kama Mkristo katika hii safari ya Ukristo lazima uelewe hawa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa katika safari ya wana Israeli, Biblia inatuambia penye Waisraeli walikuwa na penye walikuwa wanaenda haikuwa mbali, lakini kuna njia ambayo Mungu alifanya nini? Aliwapitiza. Na hiyo njia aliwapitiza ni hiyo njia yenye ilikuwa na changamoto mingi. Lakini tunaambiwa, tukisoma Biblia tunaambiwa Mungu aliwapitisha katika njia hiyo njia, ili katika hiyo njia ambayo ilikuwa shortcut kungekuwa na wangekutana na watu wabaya. Lakini tunaona kwa ile njia ambayo aliwapitiza ni ile njia ambayo walikuwa na changamoto mingi sana. Sasa wewe kama Mkristo, najaribu kumaanisha nini? Unapotembea safari, unapokuwa njiani, Kubali kujikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kudungwa na miiba. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kupita kwenye watu wako wakutukane. Bwana Yesu asifiwe. Sawia na wewe Mkristo, unapokuwa nimesema kubali ili ukesi katika kuishi katika Ukristo, kubali majaribu kwanza ndio ujue njia ya kuitatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunaamini njia ya kutatua majaribu na njia ya kupigana na changamoto ni kumtazamia Yesu Kristo. So wewe kama umekutana na magonjwa, umekutana na majaribu, ita jina la nani? Yesu Kristo, na changamoto itakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali vikwazo. Wewe ni Mkristo katika kanisa, utasemwa, utaimba vizuri pita na utasemwa, utaomba vizuri lakini utasemwa. Lakini wewe kama Mkristo kubali yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee.